Mudavadi ameongoza Kenya kupigia debe wawaniaji wake, jaji wa mahakama ya upeo Njoki Ndung'u anayewania wadhifa wa jaji wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC na mwenzake Jaji Phoebe Okowa katika mahakama ya kimataifa ya haki. Akizungumza jijini Addis Ababa, Ethiopia, Mudavadi alisema wawaniaji hao wawili wa Kenya walikutana na kamati ya mawaziri ya Umoja wa Afrika inayoshughulikia masuala ya uteuzi wa wagombea, ambapo alisema walijiwakilisha vizuri na kuonyesha umuhimu wao kwa bara la Afrika.
Committee had called for an engagement with the candidates. So we were here to anchor the candidacy of both Judge Okowa and Justice Njoki Ndung'u. So that engagement was undertaken, and after the engagement, the report will be submitted for further consideration within the AU framework. But I want to say that it was an open panel, a discussion where the committee sought to understand the candidates, not just from Kenya, but also for other positions in other countries. And I can say that the two ladies, Judge Phoebe Okowa and Justice Njoki Ndung'u, presented themselves extremely well.
Moja kwa